Muliri ndo Mungu tunajivunia, hatuna stress, hatuna mashaka, hatuna stress, hatuna mashaka. Katutoa chini, katupandisha juu, ametuketisha pamoja na wakuu. Hatuna stress, hatuna mashaka, hatuna stress, hatuna mashaka. Nabii Elisha Muliri ni nabii wa upatanisho, matengenezo na urejesho. Waliokuja wana kazi, sasa wamepata kazi, wameajiriwa. Tuliokuwa tunakataliwa, leo tunakubalika, nyota zetu zinang'ara. Akitabiri inatokea, akisema inakuwa. Nabii Elisha Muliri, tumuache twende kwa nani? Twende kwa nani?
Haleluya!
Twende kwa nani?
Yesu ni Bwana.
Tumuache twende kwa nani?
Mungu wa baba yetu Nabii Elisha Muliri
Twende kwa nani? Twende kwa nani?
ni yule yule jana, leo na hata milele. Wote waliomkimbilia walipata faraja na furaha. Mungu wa baba yetu Nabii Elisha hajawahi feli na hajawahi shindwa. Makofi na vigelegele.
Nabii Elisha ni chombo kutoka mbinguni. Nabii Elisha ni chombo kutoka kwa Mungu we. Nabii Elisha zawadi kutoka kwa Baba. Nabii Elisha ni chombo kutoka mbinguni.
Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Baba.
Chapa makofi na vigelegele. Haleluya! Kama upo nisikie kelele. Nasema tena kelele. Narudia tena kelele. Nikupe kitu ukae. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye hakuwepo takriban ni miezi 2 na sasa amerejea. Amen. Tarajia kupata muujiza, tarajia kupata mambo makubwa. Nitamwinua baba, atakuja kukata keki hapo. Baba karibu tukatie keki. Chapa makofi mpaka baba anapokata keki yake vizuri. Amen. Baba amekata keki na sisi tunafurahia. Haleluya. Nasema baba amekata keki na sisi. Aya, tunasubiri champagne. Tunataka champagne nayo ifunguliwe kabisa. Makofi. Amen. Nitamkaribisha mtoto wake kipenzi Michelle, atakuja kumlisha baba keki. Karibu Michelle. Makofi kwa ajili ya Michelle. Michelle. Michelle hajamwona babake muda mrefu, anataka kulia.
Amen. Nakulisha keki kipenzi changu lazizi, nilikumisi. Chochote ambacho unacho kinachokutesa kinaenda kushindwa kabisa. Kama unadai mtu atakulipa, kama unadaiwa utapata nguvu ya kulipa. Namna hiyo, namna hiyo. Walioshindwa wanawekwa pale. Umeona vile watu wanafunguliwa. Rabapasakayanda rabo shekete. Rikoposakayanda rabo bobo. Yeye anakulisha keki tu. Umeona vile nguvu zinaoingia. Maandiko anasema ampokeaye nabii sababu ni nabii atapata thawabu ya kinabii. Lakini anasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Yeyote atakayeamini neno hili na kuja kula keki kupitia mikono ya nabii, maisha yake hatabaki vile yalivyokuwa. Mungu anabadilisha kabisa maisha yake na utabadilika kabisa. Kama uko na shida yote na kutesa kwa miaka mingi, leo ndio bye bye.
Asifiwe tena. Baba yangu Nabii Dr. Elisha Muliri aliyekuwa mume wa Angela Chibalonza kanitoa matopeni, kanipa heshima niliyo nayo leo. Nimetengeneza picha hii kwa ajili ya kumbukumbu muhimu kwa ajili ya baba yangu Nabii Dr. Elisha. Hisia ya kwamba niko naye pamoja, nampenda. I love you my dad. Wewe ambaye usiyempenda wako baba umelaaniwa. Acha sisi tuliompenda wetu baba tuendelee kupendeza na kupendeza na kupendeza. Na wewe uliyempenda wako baba, pokea neema ya kupendeza kwa jina la Yesu. Wewe ndio Stefano, mzee umekuja na nani? Kijana wako anaitwa Francis, wewe wapi? Niko naongea na baba yako, ninamuona wakati anakuja kuleta kula keki.
Ndio.
Namuona amezikwa.
Ndio.
Nasikia?
Ndio.
Haya magonjwa aliyo nayo, kuna watu watatu wa kiume wamesababisha haya magonjwa yatokee.
Ndio. Ndio.
Mungu amesema leo anahitaji kumfungua.
Ndio.
Hakutakuwa tena mapoza juu yake na atapona.
Sawa sawa.
Umesikia?
Nasikia.
Kuna uchawi walimwekea mahali alipokuwa akifanya kazi.
Ndio. Ndio.
Chama cha ushirika kinaitwa
Kilolo Mlibiki Campus.
Aliyekuroga ni mwanaume. Wewe ni baba mwaminifu sana, hauna michepuko, bali Mungu shetani alikuonea. Walikuroga ili umalize vibaya, na kitu alichokiweka ni kwamba wewe utakufa ukiwa umeparalyze, ukiwa ndani unatembelea kwenye baskeli. Ila Mungu ameniambia leo kupooza kote kutaondoka. Hii mkono imetoka leo ikiwa salama, imetoka salama. Nyosha mkono wako hivi vizuri, geuza hivi. Hivi. Namba 4, una watoto wangapi?
Wanne.
Una watoto wanne.
Wanne.
Isimani.
Ndio.
Umetokea Isimani?
Ndio.
Mungu ameniambia nikuombee nifungue maisha yako kwa sababu maisha yako yameharibika. Hapo ulipo wamefunga nyota yako, wamefunga maisha yako yote, hakuna kinachoendelea.
Ndio.
Maana hivi ulivyokuja ulikuwa unatamani kujua nyota yako nani kachukua.
Ndio.
Asha, asalamu alaykum. Simama. La ilaha illallah wa barakatuh. Bismillah. Unaitwa Asha? Ndio jina lako. Yusufu ni nani? Mumeo. Naona jina la mtu anaitwa Yusufu limewekwa ndani ya bahari. Nasikia. Na pale baharini naona kitu kinaitwa leseni. Wako dereva? Magari gani? Magari.
Makubwa. Ila hivi niko naongea, mumeo ana kazi. Yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Kupitia wewe saa hii ndani ya maombi nitakayoomba sasa hivi, mume wako atabeba masaa 12. Kuna mtu atampa kazi na atapata kazi. Unasikia? Nimeona pingu mikononi kwako, wamefunga pingu kubwa sana mikononi yako.
Amina baba.
Umenielewa? Ila naona mwanaume wa giza amesimama nyuma yako, amesema usije na kupata amani katika kitu kinaitwa ndoa ama mahusiano.
Amina baba. Kweli baba.
Inabidi uombe sana. Wewe umetokea wapi? Ilula. Ninaona nyoka mkubwa sana tumboni mwako. Inabidi uombe sana kwa sababu Mungu anahitaji kufanya kitu. Simama baba. Umetoka wapi? Maragosi. Una muda gani hapa? Umekuja jana.
Ndiye.
Siku mbili. Mungu ameniambia nifungue mikono yako, niondoe uchawi walioweka ndani ya nyumba yako. Nyumbani kwako uvunguni ya kitanda chako ninaona uchawi. Mengine nitakuelekeza, ila Mungu ameniambia saa hii niweze kuondoa kitu walichokifunga kwako, wakafunga uchumi wako. Simama na wewe, simama. Nimeona umeozeshwa ukiwa na miaka 15. Na haya majini yamekataa watu muhimu wakae kwenye maisha yako. Kila kitu cha maana kwako kipotee. Umenisikia? Mungu ameniambia leo anataka kukufungua na uwe salama. Simama, umetoka wapi?
Kihesa.
Aya, toka haraka. Toka, toka, toka. Toka haraka. Twende. Achia mwili wake haraka. Toka. Nani alipeleka kwa mganga wa kienyeji?
Jana na dada.
Mlienda jana. Jana ndio mlienda kwa mganga na dada yako, kwa sababu
Tumepotelewa na mdogo wetu.
mmepotelewa na mdogo wenu. Picha yake iko wapi?
Nimesahau nyumbani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kulwa Charles Ubamba. Charles Ubamba.
Kurwa Charles Rubamba. Mdogo wako hajapotea. Mdogo wako yupo.
Amina.
Mdogo wako yupo hai, hajapotea. Yupo. Ila mdogo wako kakamatwa na watu watatu. Unasikia vizuri? Simoni Iringa, namuona Mafinga. Unasikia?
Ndiyo.
Mganga aliwaambia nini?
Mganga akatuambia huyo anaonekana hayupo, alisema angeturudishia, lakini sasa anaonekana hayupo, tuhesabu hayupo, amekufa, amepotea, tupokee lolote.
Mpokee lolote.
Ndiyo.
Mimi kama mwana wa nabii ninamrudisha Kurwa kuanzia leo. Unasikia? Mungu ameniambia nirudishe amani ndani yako. Unasikia mama? Mungu amesema nirudishe amani ndani yako. Walibeba vitu kwenye mwili wako. Baada ya kubeba hivi vitu, walishaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Haya. Simama, umetoka wapi? Mtwivila. Una muda gani hapa? Omba sana, kwa sababu nguo yako ya ndani imechukuliwa. Wanataka kufanya kuwa chizi. Umenisikia? Wanataka kufanya kuwa nini? Na itaanza hivi, utaanza kusahau sahau vitu. Unaweza kuwa umeweka kitu hivi afu ukakisahau kabisa. Umenisikia? Jambo la pili, ndoto zako hazitakuwa salama. Utaanza kuota ndoto za kukutisha. Yamkini unaota huku na mtu ama unakimbizwa na watu. Mungu ameniambia nikuombee na kesho asubuhi uwe hapa. Tusimame kanisa nzima. Wewe funga tu macho yako. Nataka kuachilia nguvu ya Mungu itaingia ndani ya maisha yako. Utabaki kuwa ni wewe. Hosana wewe, Amina. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi zote sasa na hata milele. Amen. Mungu awe.
Hapa ni zamu yangu,
Lazima wapige saluti, ya kupigiwa saluti, ya kupigiwa saluti,
zamu yangu kama vile Yanick anavyoponya watu, vilema watembea,
saluti,